Sasa hapa leo tutaenda kuangazia miaka 12 mpaka miaka 18. Miaka 12 mara nyingi wanakuwa wamemaliza darasa la 7. Kwa wengi wanaenda form 1 wakiwa miaka 13, wengine 14, akichelewa sana 15. Sasa mtoto yoyote anaenda form 1 ni mtoto ambaye tunamuita teenager. Teenager wao wana sifa kuu moja ambayo inawatofautisha na watoto. Wao kwanza wanajua kila kitu. Lakini pili, teenager anatakiwa akuamini. Yaani umpe sababu zisizopungua 2 za kukufanya wewe ni mtu wake wa karibu. Sasa teenager, kwa nini tunahakikisha au tunalia matineja watuamini? Kwa sababu kama hali ilivyo sasa hivi, lazima binti au kijana wako akuamini ili aweze kukuambia yanayoendelea kwenye maisha yake. Sasa ikiwa yeye hakuamini na yakatokea matatizo katika maisha yake, labda amebakwa au amefanyiwa ulawiti, hawezi kukuambia. Kwa sababu gani? Hujamtengenezea mazingira ya yeye kukuamini. Kwa tengeneza mazingira ya kijana wako au binti yako kukuamini kwa kumweka kama rafiki. Katika ulezi wako usitumie nguvu. Katika ulezi wako tumia namna za majadiliano. Na ukiona amevuka mipaka, toa adhabu. Anapenda sana TV, amevuka mipaka, mzuie TV. Anapenda sana kwenda kucheza mpira, anavuka mipaka, mzuie kwenda kucheza mpira. Sema na baba zake, sema na kakake. Lakini sisi wengine wakina mama, hiki ndio kipindi cha kukaa nao jikoni. Kaa naye jikoni, mwelekeze kuna pikwaje, ufuatiliaji wa jiko, usafi wakati wa kupika na usafi baada ya kupika. Na kina baba nao habari hiyo hiyo. Kama ni kwenda naye kwenye shughuli zako, umuonyeshe bwana wewe, huku sisi ndo tunakofanya shughuli. Bwana wewe, hapa ndo shamba, hii ndo mipaka yetu. Anakuwa akiamini kwamba mimi tayari nimeanza kuaminiwa nyumbani, nimekabidhiwa majukumu nyumbani. Kwa hata siku akiwa amekosea, ukimuita unamsema, bwana we Harub, kwa jinsi nilivyokuonyesha mipaka ya nyumbani, mamlaka ya hapa nyumbani, unahisi wewe unatakiwa ufanye vitendo kama hivi? Unahisi mimi nitakuamini tena kwa vitendo kama hivi? Mbona wewe unaniangusha na mimi nimekuchukulia wa thamani? Mimi sitaki ufanye tena vitendo kama hivi kwa sababu wewe kwangu ni kiongozi. Nataka mimi baada yangu mimi, wewe ndio uwe msimamizi wa familia yetu. Kwa hiyo nakuomba tafadhali sana, hebu mambo haya wewe achana nayo. Kwa nini unamwambia maneno haya? Ili akue akijiamini kwamba yeye ni mtu wa juu, yeye ni mtu wa thamani, yeye ni mtu ambaye anafaa kuongoza, yeye ni mtu ambaye ana sifa zote za uongozi. Kwa wewe kadri unavyoendelea kukaa naye na kadri ambavyo unaendelea kumuonyesha, yeye anakuwa akiamini kwamba yeye ni mtu wa juu, yeye ni mtu wa thamani. Kwa namna moja au nyingine, ni wewe baba ambaye utatengeneza kijana ambaye ni mwajibikaji wa kesho, na ni wewe mama ambaye utatengeneza binti ambaye ni mwajibikaji wa kesho. Ukimwacha akawa ni mtu wa kuzurura na kutembea, aidha ataharibiwa au atapata taarifa ambazo wewe huzifahamu. Lakini kipindi hichi ndio kipindi ambacho vijana wengi au watoto wengi wanavuta bangi, wanaingia kwenye mambo ya wizi, wengine wanaingia madawa ya kulevya. Sasa nondo kuu katika haya mazungumzo nataka uchukue ni kwamba mtu yoyote ambaye yuko free atafanya kitu chochote, lakini ikiwa utamweka awe bize atakosa muda wa kufanya haya yoyote. Mpangie ratiba yake vizuri, hakikishe imejaa kiasi kwamba hata kama atapata muda wa kwenda, ataenda kwa masaa kadhaa ambayo hawezi kuathirika.